Nina haja na mimi kubadilisha aina ya chakula ninachowapa, mfumo.
Mfumo. Nakukaribisha.
Katika mahali pote nimewahi kutembea, sijawahi kwenda kwa mtu kama Charles.
Naam.
Kati ya Mungu. Hii concentrate au aina ya chakula unachowapa ise inafaa watu wengi wajifunze.
Ndio.
Matokeo ni makubwa mno kuliko kawaida.
Au ameleta matokeo mazuri sana. Hata mimi yananipa sana sana sana.
Aise, yanakuhamasisha. Guys, huyu jamaa una nguruwe wazuri. Hawa wao umri wao ni sawa na yule huyu Landrace, Large White.
Hapana, hapana, hapana.
Yule Large White ni mkubwa zaidi kuliko kuku.
Huyu graduate ni mkubwa. Huwa namchukua kabisa nampeleka kwa daktari.
Ha? Usiniambie.
Kabisa.
How do you, unafanyaje?
Si nikishamuona ana changamoto nambeba kabisa.
Ehe. Hiyo mimi nimeipenda bwana. Watu wengi hawajui hii.
Nikileta.
Kwa kumbe badala mtu kujitibia kienyeji, uchukue kwamba watazame kwa uzoefu wako wewe kwamba hawa huyu labda itakuwa ni
Ah, mimi sio. Mafua labda au ni kideri.
mafua labda, kumbe ana minyoo. Sasa hauna ujuzi huu wa kutazama kwa haraka haraka jicho la kidaktari.
Sina ujuzi huo, ndio.
Kuku wa aina hiyo aisee wanataga mayai mengi hawa.
Sana.
Usi utaniuzia
Huyu ametaga sasa hivi anayo 22. Huyu peke yake huyu.
wewe, inabidi nimnunue huyu na mayai yake.
Itabidi nimnunue.
Wewe unaniuzia na mayai yake. Umeona? Kwa maana yangu ni kwamba kwa kumbe hii idea yako mimi nimeipenda, na nafikiri mtazamaji wa aBjo Farm unaweza ukaiga hii idea ya kwamba unapoona mfugo wako kama anaweza akabebeka, mchukue mpeleke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna uzoefu mbalimbali, lakini unapoona kitu ambacho si hakiko wazi kwamba hii itakuwa ni ugonjwa fulani, kama unaona unabahatisha kwa sababu ya faida ya kuponya wa mifugo mingine, una kuku 200, kuku 300, wakati mwingine unaweza ukamchukua kuku huyu ukampeleka kwa daktari, akiona yuko vibaya, ninachoamini anaweza akasema tumpasue tujue ana shida gani, kwa sababu kumwangalia kwa macho inaweza ikatengeneza mazingira ya kujua daktari kwamba huyu ana ugonjwa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Tumtizame ndani. Ndio.
Lakini wakati mwingine anaweza akaenda mbali zaidi, akiona kwamba bado hajajiridhisha kwa kumtazama usoni kwenye baadhi ya maeneo kama kwenye sehemu zake za mwili, miguuni, rangi, akaona hajaridhika na dalili, anakuomba ampasue ili aangalie kwenye mfumo wake wa ndani wa matumbo na vitu kama hivyo, ajiridhishe kujua ni ugonjwa gani.
Ndio.
Maanake utampoteza mmoja, utaokoa kuku 190 kama ulikuwa na 99, kama ulikuwa na 200.
Ndio.
Kwa hiyo mimi idea yako nimeipenda, na mimi nimeongeza hapo nyama nyama kidogo, dambu dambu kwa uzoefu wangu.
Ndio.
Odi bwana Charles. Asante bwana. Wewe ndio mfugaji bwana.
Mfugaji wapi bwana, kuna wafugaji.
Mambo vipi se?
Salama.
Naona hapa kuna mabanda ya kutosha, kuna nguruwe wa kutosha, kuna kuku. Jamani, kuna watu wanafuga na wengine wanajaribu.
Wapi hapa?
Bwana, hongera sana kwa ufugaji.
Asante, asante.
Kwa hiyo hatua tulio nayo hapa ni asubuhi sana, saa 1. Bwana Charles ametukaribisha nyumbani kwake ama shambani kwake kuhakikisha tunajaribu kukava baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo tungetamani kukuletea mtazamaji wa aBjo Farm Tanzania. Kumbuka kwamba tunazungumzia mifugo na kilimo, ndicho ambacho kimetuweka hapa, na leo tumekuja kupata maelezo mazuri na mafunzo mazuri kutoka kwa Bwana Charles ambaye shamba lake limejaa mifugo aina mbalimbali, ikiwemo na nguruwe, tunaona kuku, sijajua kuna vitu vingine atatutembeza, na atakuwa anatuelezea kitaalamu hatua kwa hatua namna ambavyo anaamka, anashughulikia mifugo yake. Tayari tunaona hapa tayari ameshawekea maji na chakula. Bila shaka hawa ni kuku wa kienyeji, Is it mchanganyiko na broiler?
Ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo atatufahamisha namna ambavyo kuku wake walivyo, kisha tutaelekea kwenye nguruwe na atatuambia wanakula nini. Alinichanganya jana hivyo, naambia nguruwe hawali pumba. Nataka kujua chakula cha nguruwe ni nini leo. Cheza anaambia pumba si chakula cha nguruwe. Je, wanakula nini? Hii imenifanya niwaze kutwa nzima ya jana usiku kucha, sijaelewa ni chakula gani ambacho nguruwe wanapaswa kula. Sasa Charles atakwenda kufahamisha kila kitu ambacho kipo hapa. Jina langu ni Alexander Moko. Hii ni aBjo Farm Tanzania. Tunazungumzia kilimo na mifugo. Tafadhali kaa nami mwanzo mpaka mwisho, tuwe pamoja. Kuku ana miezi mingapi toka kuzaliwa? Hawa ni kuku wa aina gani?
Hawa ni kuku wa broiler, ni broiler, lakini pia wale wa kienyeji kabisa wapo hapa.
Ah, okay. Kwa kuna broiler kama broiler, alafu kuna wa kienyeji.
Ehe, wa kienyeji ndio.
Wow.
Kuna broiler kabisa, hawa wote unaowaona hawa ni broiler, wale kule ndio kienyeji.
Okay. Ah, kule kwenye banda lile hapo eh?
Ndio.
Au ni wa kienyeji?
Na wengine ndio wapo shambani huko kama unavyosikia wanapiga kelele huko.
Wow. Wow. Alafu humpati shida ya maji kabisa huko mtoni mzee.
Ah, kuacha tu mtoni maji tunayo, tuna kisima hapa hapa.
Eh? Oh, mlichimba kisima.
Kuna DAWASA hapa.
Wow.
Maji sio shida kwetu kabisa.
Eh.
Maji
Unajua ufugaji, moja kati ya kitu ambacho mtu ukikikosa unaweza ukajisikia vibaya na unatamani usikikose ni maji.
ndio,
Utajitahidi kuwalisha mifugo yako chakula, lakini wakikosa maji you are doing nothing.
lakini wakikosa maji
Kwa hiyo ni jambo muhimu sana.
kabisa huwezi kupata matokeo mazuri. Kama huyu ni kienyeji kabisa huyu.
Huyu hapa namuona kabisa. Na unawalisha nini sasa? Kwanza tuanze asubuhi yao huwa ikoje?
Ndio. Asubuhi yao.
Unaanza na nini yani kuweza kuwahudumia?
Asubuhi yao nikiamka asubuhi ni usafi.
Eh?
Nikimaliza usafi nawatizama yupi mwenye changamoto.
Sawa.
Kama hakuna mwenye changamoto wanaendelea ni maji na chakula chao.
Kuna haja gani ya kuwa, yani unaposema unamwangalia yupi mwenye changamoto, unaangaliaje? Pengine mtazamaji ambaye anaanza kufuga leo angetamani kujua namna ya kuweza kuwatekea, kuwatunza, kuwajali kuku.
No.
Unaangalia nini kwenye kuangalia nani mwenye changamoto?
Yaani cha kwanza unaangalia vitu vingi, kinyesi chao, wameamkaje? Maana kuku akiamka kama ana matatizo utamjua tu, kwa sababu anakuwa mnyonge, achangamki, yani unakuta amelala tu amejikunyata, labda ameshusha mabawa kama hujampa ile chanjo za kwanza.
Oh. Ah, okay.
Kwa hiyo ukiona vile, mimi huwa namchukua kabisa nampeleka kwa daktari.
Ah, usiniambie.
Kabisa.
How do you, unafanyaje?
Si nikishamuona ana changamoto nambeba kabisa hivyo, nampita pikipiki naenda naye kwa daktari.
Unatembea naye wewe bwana Charles wewe.
Bunju kuna daktari yuko anamtibia.
Unapeleka kuku hospitali? Wewe jamaa, siku utakuja kuita ambulance.
Anamtizama.
Wakiumwa kuku, wakiumwa kuku wengi, unaweza kuita ambulance.
Ndio. Akimtizama.
Anamtazama alafu anakushauri.
Ananiambia hii ugonjwa fulani, kawape hii, kawape hii, kawape hii.
Wow.
Basi.
Hiyo mimi nimeipenda bwana. Watu wengi hawajui hii.
Nikileta
Kwa kumbe badala mtu kujitibia kienyeji, uchukue kwamba watazame kwa uzoefu wako wewe kwamba hawa huyu labda itakuwa ni
mimi mafua labda au ni kideri.
mafua labda, kumbe ana minyoo. Sasa hauna ujuzi huu wa kutazama kwa haraka haraka jicho la kidaktari.
Sina ujuzi huo, ndio.
Kuku wa aina hii aisee wanataga mayai mengi hawa.
Sana.
Usi utaniuzia
Huyu ametaga sasa hivi anayo 22. Huyu peke yake huyu.
wewe, inabidi nimnunue huyu na mayai yake.
Itabidi nimnunue.
Wewe unaniuzia na mayai yake. Umeona? Kwa maana yangu ni kwamba kwa kumbe hii idea yako mimi nimeipenda, na nafikiri mtazamaji wa aBjo Farm unaweza ukaiga hii idea ya kwamba unapoona mfugo wako kama anaweza akabebeka, mchukue mpeleke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna uzoefu mbalimbali, lakini unapoona kitu ambacho si hakiko wazi kwamba hii itakuwa ni ugonjwa fulani, kama unaona unabahatisha kwa sababu ya faida ya kuponya wa mifugo mingine, una kuku 200, kuku 300, wakati mwingine unaweza ukamchukua kuku huyu ukampeleka kwa daktari, akiona yuko vibaya, ninachoamini anaweza akasema tumpasue tujue ana shida gani, kwa sababu kumwangalia kwa macho inaweza ikatengeneza mazingira ya kujua daktari kwamba huyu ana ugonjwa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Tumtizame ndani. Ndio.
Lakini wakati mwingine anaweza akaenda mbali zaidi, akiona kwamba bado hajajiridhisha kwa kumtazama usoni kwenye baadhi ya maeneo kama kwenye sehemu zake za mwili, miguuni, rangi, akaona hajaridhika na dalili, anakuomba ampasue ili aangalie kwenye mfumo wake wa ndani wa matumbo na vitu kama hivyo, ajiridhishe kujua ni ugonjwa gani.
Ndio.
Maanake utampoteza mmoja, utaokoa kuku 190 kama ulikuwa na 199, kama ulikuwa na 200.
Ndio.
Kwa hiyo mi idea yako nimeipenda, na mimi nimeongeza hapo nyama nyama kidogo, dambu dambu, kwa uzoefu wangu.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ukishawaangalia kinyesi, unamwona kama amejikunyata, umeona kama haelewelewi.
Mhm. Ndio.
Ehe.
Kama ana mafua ninajua tu ni mafua, maana wanapiga chafya kama binadamu.
Ya.
Ndio kabisa.
Sasa.
Anakuwa anatoa makamasi kwenye pua zao. Kwa hiyo naenda, hiyo simchukui, hiyo naenda tu kwa daktari, namueleza, ananipa dawa, nakuja kuwaekea. Siku moja, siku ya pili wamerecover.
Maisha yameenda. Wow. Kuku ulianza kufuga lini?
Kuku nimeanza tu mwezi wa 8.
Wanane mwaka huu 2024. Sasa tuko mwezi wa 11.
Mwezi ndio.
Miezi mingapi? Miwili.
Mitatu, mwezi wa 7 ndio nimeanza, ndio nimewaleta wote hao.
Miezi mitatu. Mwezi wa 7. Oh, yeah, okay. Oh, wa kienyeji wa nini? Na ulioleta wakiwa mayai.
Na wadogo vifaranga wakati, lakini ndio wabeba kwenye tenga hizo hapo.
Amini vifaranga. Ila
Si unaona ni kidogo, lakini saa hizi hawatoenea tena. Niliwabeba humu.
okay. Wow.
Ndio.
That's good. Kwa hiyo malengo yako ni yapi kwenye ufugaji wa kuku?
Malengo yangu nataka kuwa mfugaji mkubwa wa kuku. Hao nimeanza nao, lakini unaona niko na shamba hili hapa ndio nimeplani, nataka nianze kufuga kuku wa mayai.
Jengo hili eh? Wow.
Hao ni kwa ajili tu labda mboga mtu akihitaji hivyo.
Hawa kienyeji eh? Sawa sawa. Hawa kienyeji bwana, nimeambiwa ni kwa ajili ya mboga, na sisi leo tuko hapa aBjo Farm, tuko hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya mboga, naamini tutanufaika na sisi kwenye mboga.
Ndio.
Okay, unawalisha nini hapo?
Hawa nawalisha pumba, mchanganyiko wa, kuna vyakula vyao pia. Pumba nachanganya na dagaa, nachanganya na mashudu, naweka DCP, naweka damu, naweka chenga chenga zile za mahindi, na vyakula vyao vingine vipo ndani huko.
Yaani huko ambavyo wenyewe sio mfumo wa pumba wala
Ndio, sio mfumo wa pumba, ni vile vya kununua vile.
concentrate.
Unachanganyia kwenye pumba yao, lakini
Oh, okay. Kwa hiyo maanake ukishaichanganya hiyo inaleta nini? Matokeo yake ni
inaleta matokeo mazuri kwa kuku, anakuwa na afya bora, hashambuliwi na magonjwa, maana si inakuwa na vitamini mbalimbali.
Wow. Oh. Yeah.
Ndio tunapata matokeo mazuri shambani kama hivi.
Concentrate. Okay. Nako wana afya kweli kweli yani eh?
Hawana miezi mingi, walikuja ni wadogo kabisa.
Eh. Kwa hiyo concentrate pia inaongeza spidi ya ukuaji.
Ndio.
That's nice.
Na kutokushambuliwa na magonjwa ovyo ovyo.
Tunaogopa kutangaza brand ya mtu, lakini tungetamani kujua concept ni aina gani ili tujifunze zaidi sisi ambao tumefuatilia aBjo Farm, tujue kwamba concentrate gani ambayo tunaweza tukajikita hapo na tukapata matokeo mazuri kwa ajili ya wanyama wetu ama ndege aina ya kuku. Ni concentrate gani?
Ngoja nani?
Eh?
Ngoja nikuone.
Uilete.
Ngoja nikuone.
Ninachokifanya ni kukusogezea kile kitu ambacho ni bora ili usihangaike sana mtazamaji wa aBjo Farm uweze kujifunza, lakini pia uweze kunufaika kuifata ama kuifollow, subscribe channel ya aBjo Farm isiwe kwako ni sawa na bure.
Kwa mfano.
Tuko na mtaalamu Charles mfugaji hapa, ametuletea kitu ambacho anakichanganya yeye ambacho kinaitwa mayai kwa wingi.
Kama
Bwana bwana, kuku bora Layers premix Tam poultry mix originals nini hiyo ni nani hiyo.
Ndio.
Okay, faida zake sasa. Hapa kwenye faida zake ndo tunakuja ili mtu aelewe kwamba faida zake ni zipi.
Ndio.
Faida zake ni kupata mayai mengi, kujikinga maradhi, kuponyesha vifaranga, kuimarisha mifupa, mayai hayavunjiki ovyo ovyo.
Ovyo.
Ndio kabisa.
Matumizi kilo 2 kwa kilo 50 za chakula, maanake pumba.
Na hivyo vitu.
Kilo 40 kwa tani moja ya chakula. Sasa watu wengi sisi tunalalia hapa kwenye ya kwanza kilo 2.
Ndio kabisa.
Hii nafikiri kilo 2, yes, imeandikwa kilo 2, 2 kg.
Ni kilo 2. Ndio.
Hii ni kilo 2, mfuko ni kilo 2. Alafu unachanganya kwa kilo 50 za chakula. Kilo 50 za chakula ni chini ya gunia.
Ni chini ya gunia.
Kwa maana yake kama utataka gunia ina kilo 80.
Ndio.
80 gawa kwa 2 ni 40 40. Kwa hiyo maana yake kama ni gunia unatakiwa uweke hii na nusu.
Yeah.
Kama ukiweza kuongeza debe
2.
3 kwenye gunia, maana yake utaweka mifuko hii miwili. Sio kama tumeelewana vizuri? Nakupa mahisabati. Hii hapa mfuko mmoja huu kwenye gunia moja, unaweza ukaweka kwenye gunia lile gunia la pumba, ongeza debe 3, alafu weke mifuko miwili ya namna hii, ambapo kuku wako kulingana na wingi wao watakula nafikiri kwa muda mrefu. Alafu sasa baada ya hapo ndo wachanganye nini virutubisho vingine kama mashuga, alizeti, DCP.
Ndio DCP, damu hiyo, mifupa, chenga za mahindi, na pumba yenyewe hiyo.
Wow. Baada ya hapo kuku wanakimbia kama wamerushwa.
Ndio kabisa. Yeah.
Wow. Thank you.
Na dagaa bila kusahau.
Na dagaa au manini yale mauduvi.
Uduvi.
Yes.
Uduvi.
Yote vina hali nzuri.
Yeah.
Bwana, mimi nikupongeze, una kuku wazuri.
Vinaleta matokeo mazuri shambani.
Baadaye utatamani kuanza kuuza kwa sababu hii mbegu ni nzuri sana, na nafikiri watu wangetamani kujua, kwa sababu kama ujogoo mwenyewe wanga wanamtamani tamani hivi.
Baadaye nitauza. Baadaye nitatamani kuuza.
Kama wanamtamani tamani wana amekaa utamu yani.
Nitawauza baadaye.
Mbegu nzuri kwa kweli.
Kwa sababu nilianza kidogo, sasa hivi niko na kuku kama 70 tu.
Wow, 70 bwana bwana.
Ndio. Ni wachache.
Sio wachache.
Kuna wafugaji wakubwa.
Charles, umeanza pazuri.
Kwa hiyo wanafuga jogoo.
Mimi kwanza nimependa nafasi ulionayo, eneo lako liko bora, umejipandia zako migomba, kuna nafikiri kuna na vitu vingine vingine ambavyo umepanda ambavyo tunasema ile kitaalamu tunasema ecosystem, vitu vyote ndani ya mfumo mmoja vinazungukia humo humo.
Ndio. Ndio ipo. Ya. Ndio. Ya.
Manake mbolea inayozaliwa kutoka kwa wanyama ama ndege inaenda shambani moja kwa moja, which is good.
Inaenda shamba. Ndio kabisa.
Huna haja ya kuingia dukani kuweza kufanya vitu vingine.
Hapana. Mbolea.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa ajili ya mradi. Bila shaka mtazamaji wa aBjo Farm ambaye ni mfugaji wa kuku atakuwa amenufaika kwa namna moja ama nyingine kupata tips chache za namna ya kuweza kuwalinda ama kuwatunza kuku kwa hatua ya mwanzo mpaka kufikia hapa.
Ndio.
Chakula hichi ambacho mtaalamu Charles amekizungumzia nafikiri kinaenda kwa kuku wa rika zote, isipokuwa tu vifaranga kwenye level ile ya chini kuna vyakula vyake ambavyo tunafahamu walio wengi, starter, baadaye unawapa shugoa nini na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Vyao. Ndio. Mpaka finisher kama ukimaliza.
Lakini wakishafika level fulani, miezi mingapi pale, wanaingia kwenye kundi la wakubwa, wanakutana na msosi mzuri kama huu ambao wanakuwa kama wamekimbizwa.
Ndio.
Nikushukuru sana Bwana Charles. Jambo lako la mwisho kwenye ufugaji wa kuku ambao ungeweza kushare pamoja na sisi pamoja na mtazamaji wa aBjo Farm Tanzania.
Na jambo langu la mwisho ni kwamba ufugaji una fedha, ufugaji ni kila kitu.
Wow.
Yaani huwezi kuwa na space ukakosa kuwa mfugaji kama una hobi ya kufuga.
No. Yeah.
Lakini mimi nawashauri watu wafuge.
Yeah, yeah. Yes.
Karibuni sana shambani, tuzidi kujifunza vitu vingi.
Wow.
Ndio.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Tunaingia kwenye nguruwe.
Ndio.
Tunaingia kwenye upande wa nguruwe kuangalia vitu ambavyo vinatokea kwenye nguruwe. Huyu bwana nimemwambia, ameniambia nguruwe hali pumba. Nataka kwenda kuangalia wanakula nini leo. Tafadhali kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna maji mengi. Mtazamaji wa aBjo Farm, iko haja ya kujifunza vitu kadha wa kadha. Kuna watu wanaamini wanafahamu kila kitu. Mimi nina ujuzi kwa sehemu fulani, lakini siwezi kuishiwa kujifunza kutoka kwa watu.
Yeah. Ndio. Kukutana na mtu. Yeah.
Kama unataka kuwa bora lazima ujifunze. Huyu bwana anayezungumza naye naambia kwamba alikuwa na yeye yupo kama mtu mwingine, lakini akajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vimemletea matokeo makubwa kwenye ufugaji wake.
Yeah.
Na haya ndiyo moja kati ya matokeo.
Tukitoka kwenye nguruwe sasa tuelekee kwenye upande wa chakula.
Ndio.
Chakula gani ambacho unawalisha hawa nguruwe mpaka wakaonekana hivi? Nilitamani kwanza niwaone nguruwe wako, jinsi gani ambavyo wanavyotisha.
Ndio.
Kwa kweli nimekuwa surprise.
Ameingia kwenye joto la kwanza, ametoka, ndio tunamsubiri joto la pili.
Joto la pili.
Yeah.
Kwa hiyo la kwanza mlimwacha makusudi.
La kwanza
Nini maana ya kumwacha joto la kwanza likapita nguruwe kwa faida ya watazamaji? Miezi mitatu hawajafikisha.
hawajafikisha.
Jamani, unaona nikiogusa hivi upate estimation, ufanye estimation nzuri. Mkono wangu unaona na nguruwe jinsi walivyo. Ana miezi miwili.
Yeah.
Manake anataka kutuambia nini Charles? Ni nguvu ya nini? Ya chakula ambacho anawapatia.
Ya chakula. Ndio.
Sasa ni chakula gani ambacho anawapatia nguruwe hawa ili waweze kuwa na matokeo haya? Wewe kaa na sisi kuanzia hapa tunapoendelea kuzungumza mpaka mwisho. Utapata kujua ni chakula gani ambacho anawapa ili kiweze kukusaidia katika ufugaji wako.
Na wewe rudi kule.
Makusudi.
Makusudi kabisa, kwa sababu tunajua yupo kwenye joto, lakini tunamuacha.
Okay.
Kwa sababu ukimpandisha kwenye joto la kwanza hutegemei kupata matokeo mazuri.
Oh, athari yake nini hasa? Hapa walipo na miezi mingapi?
Hao hapo wana miezi miwili na nusu.
Hai.
Wanakimbiza watatu sasa.
Serious?
Ndio.
Mbili, unawalisha mara ngapi kwa siku? Kwa wote wanakunywa, wanakula kipimo kimoja. Hii ni sawa na nini? Kwa maana ya kipimo ni nusu kilo, kilo moja au kilo mbili.
Hii ni ile
Kwa wote ni ndugu.
kwa sababu huyu na huyu ni ndugu.
Kwa maana hiyo hawawezi kupandana.
Hawawezi kupandana hawa, hawawezi.
Wow.
Ndio.
Huu ni dume.
Yeah.
Ana umri gani?
Huyu mpaka sasa hivi ana mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Miezi mitano tu ndio yuko hivi.
Anakimbiza mwezi wa 6. Yeah.
Baba. Cheki manyoya yanavyowakawaka. Nini anang'aa mpaka unasema umempaka mafuta au asali mzee.
Anakimbiza mwezi. Ni kuwapenda, yani unajua kitu ukikifanya kwa kukipenda kitakuleta.
Miezi mitano.
Ndio. Mimi nakwambia sababu
Mimi chakula changu chote nawapa kuku. Naanza upya, nafuta.
kwa sababu siku waliozaliwa hawa
Kwa hiyo nina haja na mimi kubadilisha, aina ya chakula ninachowapa, mfumo.
mfumo. Nakukaribisha.
Katika mahali pote nimewahi kutembea, sijawahi kwenda kwa mtu kama Charles.
Naam.
Haki ya Mungu. Hii concentrate au aina ya chakula unachowapa ise inafaa watu wengi wajifunze.
Ndio.
Matokeo ni makubwa mno kuliko kawaida.
Hao wameleta matokeo mazuri sana. Hata mimi yananipa moto sana sana sana.
Ise yanakuhamasisha. Wow.